Naam, joto likizidi kupanda kuelekea mchezo ambao unawakutanisha watani wa jadi Simba na Yanga ambao unataraji kupigwa tarehe 1 Machi 2026 na zimebakia takriban siku 3 tu kuelekea mchezo huo ambao utapigwa kule New Amaan Complex majira ya saa 1 za usiku. Sasa ndani ya klabu ya Simba Sport Club kumekuwa na mgogoro ukiendelea kati ya mshambuliaji wao na mchezaji wao Jonathan Sowah na Simba Sport Club. Na ikumbukwe kwamba Jonathan Sowah alifungiwa mechi 5 na TFF kutokana na adhabu ambayo aliifanya. Hivyo basi Jonathan Sowah akaitumikia adhabu ya TFF, lakini ndani ya klabu ya Simba Sport Club akapatiwa adhabu nyingine ambayo ilimfanya aondoke kambini na kuzikosa mechi kadhaa. Hivyo basi mkasa huo Jonathan Sowah ameibuka kwenye vyombo vya habari na amezungumza tatizo ambalo linamkabili kati ya yeye na Simba na wekundu hao wa Simba Sport Club na ameweka hadharani. Sasa ukweli ni upi ambao ameusema Jonathan Sowah? Tunao hapa Tubone Media. Nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani hivi ndio vitu ambavyo tunavileta hapa Tubone Media. Kwa kufanya hivyo unakuwa moja kwa moja umejiunga na klabu na umejiunga na hii klabu ya michezo na burudani. Sasa leo tunakuletea taarifa kuelekea ndani ya klabu ya Simba Sport Club kwenye wekundu wa Msimbazi ambao wameingia kwenye sintofahamu na mchezaji wao na mshambuliaji wao Jonathan Sowah. Na ikumbukwe Simba Sport Club walienda kucheza mchezo dhidi ya Tanzania Prison kule Dodoma, ambapo Jonathan Sowah alikuwa ni miongoni mwa kikosi ambacho kilisafiri kuelekea kwenye mchezo huo, lakini kutokana na nidhamu ambayo aliionyesha Jonathan Sowah wakiwa mazoezini, hivyo basi kocha Steven Barker akaamua kumtimua Jonathan Sowah kwenye kambi ya mazoezi na kumwambia arudi jijini Dar es Salaam, wakati timu ipo moja kwa moja kwenye kambi kujiandaa na mchezo wa Tanzania Prison kule Dodoma. Hivyo basi Steven Barker alimwambia Jonathan Sowah kutokana na tabia yake na nidhamu yake harudi, hamuhitaji tena kwenye kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi. Jonathan Sowah alianza safari yake ya peke yake kutoka Dodoma kuelekea huko Dar es Salaam. Hivyo basi akakosa mechi ya Tanzania Prison ambapo Simba Sport Club waliibuka na ushindi wa goli 2-0. Lakini mchezo uliofuata ulipigwa pale pale Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji, na hapo tena Jonathan Sowah alikosa mchezo huo kutokana na nidhamu ambayo alikuwa bado amefungiwa. Maana Jonathan Sowah hapo awali kabla ya kufungiwa na Simba Sport Club alifungiwa na shirikisho la mpira wa Tanzania TFF mechi 5 kutokana na utovu wa nidhamu, na baada ya kuonesha tena utovu wa nidhamu kwenye klabu yake ya Simba akapewa adhabu tena ya kufukuzwa kambini hadi pale atakapoitwa tena kurudi kambini. Hivyo basi akakosa mchezo wake wa pili dhidi ya Dodoma Jiji. Na Jonathan Sowah sasa amefunguka ukweli kuhusiana na mchezo huo na kuhusiana na sakata linalohusiana yeye na klabu yake ya Simba Sports Club. Na nyota huyo amesema hajawahi kukosa nidhamu, hata ajui sababu ya muda inayozungumza kwenye mitandao. Sowah aliongeza kuwa alijipanga kuendelea kuitumikia Simba baada ya kumalizika adhabu yake ya mechi 5, lakini alishangazwa na taarifa za kumrudisha Dar es Salaam. Sowah alisema kwamba sijui kwa nini nimeambiwa nirudi Dar, nimesubiri kikao cha uongozi kujua ukweli, alisema hivyo Jonathan Sowah. Kumbuka Jonathan Sowah aliingia Simba msimu uliopita akitokea Singida Black Star, akitoka na rekodi nzuri huko Singida Black Star ya mabao 13 katika mechi 14. Alitarajiwa kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji wa Simba Sport Club, lakini kutokana na utovu wake wa nidhamu ndicho ambacho kimemgharimu. Lakini Jonathan Sowah amezungumza kwamba mpaka saizi hajajua sababu ya yeye kufukuzwa kambini, na hivyo basi anasubiria kikao cha uongozi dhidi yake na Simba Sport Club ili ajue mwafaka wake. Na je, mwafaka wa Jonathan Sowah na Simba Sport Club utakuwaje? Yote tutakuletea hapa Tubone Media. Hivyo basi kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa matukio haya ya michezo na burudani. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.